Msimu huu pia tunatoa huduma ya miche ya miti kwa wakulima. Tunatoa miche ya aina tatu naweza kusema. Tuna miche ya matunda, tuna miche ya mbao na miche kwa ajili ya kurutubisha ardhi au kuboresha afya ya udongo. Hii miti yote mitatu tunaamini itakuwa na faida zifuatazo kwa mkulima. Kwanza kabisa kwa miti ya matunda, tuna miti ya parachichi kama mnavyoona hapo nyuma. Parachichi kwanza sasa hivi ni zao la kimkakati kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini sisi pia kwa kuwezesha wakulima kupanda parachichi zaidi itawasaidia wao pia kupata masoko. Tumeshuhudia mwaka jana serikali ilitangaza kumepatikana soko la parachichi India. Tunaamini hizo ni fursa. Kwa na sisi kwa kumsaidia mkulima, amini kumwezesha mkulima kupata miche yenye ubora, pia anaweza kunufaika na fursa hii ya kuongeza kipato zaidi. Lakini pia tuna miche ya kuboresha afya ya udongo. Sasa hivi kama tunavyoshuhudia dunia nzima tunapitia changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tunaamini wakulima kwa kupanda miti zaidi watajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba licha ya haya mabadiliko ambayo yanakuwa yanatokea, wao wanakuwa bado na nafasi ya kupata tija kupitia kilimo. Lakini pia miti itakapopandwa kwa wingi zaidi na yenyewe inasaidia kupunguza au kuepukana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa nchini. Miti mingine ni ambao tu, kwa hiyo hapo tunakuwa tunalenga kipato zaidi kwamba mkulima asitegemee tu labda mahindi au tu maharage, anakuwa lakini pia na mazao ambayo tunasema ni mazao ya kibiashara ambayo ataweza kunufaika nayo kwa miaka mingi zaidi. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tunakitazamia. Kwa msimu huu pekee tumesambaza au tunatarajia kusambaza miche takriban milioni 1 kwa mikoa hii minne ya Iringa, Njombe, Mbeya na Songwe. Kwa hii mikoa yote wilaya yenye miti mingi zaidi ni ya Kilolo. Kwa Kilolo tu tunasambaza miche ambayo ni nusu ya hiyo. Kwa maana yake miche karibia 500,000 yote itasambazwa Kilolo.
Mkopo nimeona nichukue kwa sababu hii miti ina faida mbeleni, hata familia inaweza ikaja ikasaidia. Nitakuwa nalipa mkopo kidogo kidogo kupitia kikundi changu cha OneAcreFund pamoja na hii miti na mazao mengine ambayo nimeyaunganisha kwenye miti hii. Hii inatarajia kwanza kuanzia miaka 3 itakuwa tayari inaanza kukua, lakini kuvuna natarajia kwenye miaka 10 itakuwa navuna na itakuwa inasaidia hata familia pia watakuwa wanajiokoa kupitia miti hii.